Rais wa Marekani Joe Biden amesema kwamba anasitisha usambazaji wa silaha baadhi kwa Israeli iwapo itaendelea na uvamizi pale Rafah. Rais Joe Biden wa Marekani ameonya kuwa ataacha kusambaza baadhi ya silaha iwapo Israeli itaanzisha operesheni ya ardhini. Rais Joe Biden ameionya Israeli kwamba Marekani itaacha kusambaza baadhi ya silaha iwapo itaanza operesheni kubwa ya ardhini katika mji wa Rafah huko Gaza. Ikiwa wataingia Rafah, sitoi silaha ambazo zimetumika kihistoria kukabiliana na Rafah, alisema wakati akihojiwa na CNN. Aliongeza kuwa ataendelea kuhakikisha Israeli iko salama licha ya upinzani mkali wa Marekani. Israeli imeonekana iko tayari kufanya uvamizi mkubwa huko Rafah, sehemu iliyosongamana ya kusini mwa Gaza ndiyo ngome kuu ya mwisho ya Hamas katika eneo hilo. Maafisa wa Marekani wameonya kwamba operesheni katika mji huo ambapo idadi ya watu imeongezeka na wakimbizi kutoka katika maeneo mengine ya Gaza inaweza kusababisha hasara kubwa kwa raia. Hatutasambaza silaha pamoja na makombora ya mizinga, Bwana Biden alisema katika mahojiano hayo yaliyopeperushwa siku ya jana usiku. Alisema Marekani haikufafanua hali ya sasa ya Rafah kama operation ya chini chini. Hawajaingia katika maeneo yenye watu, walichokifanya ni kufika katika mpaka. Lakini nimeweka wazi kwa waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu kwamba yeye pamoja na baraza lake la mawaziri la kivita kwamba hawatapata uungwaji mkono kutoka kwetu kama kweli wataenda katika maeneo yenye watu. Bwana Biden alikiri kwamba silaha za Marekani zilitumika na Israeli kuwaua raia huko Gaza. Na kule nchini Mexico tunaambiwa mwanamume amekiri kuwaua watalii watatu waliotoweka pale Mexico. Mwanamume mmoja aliyeshtakiwa kwa kutoweka kwa watalii watatu katika safari ya kuteleza kwenye mawimbi nchini Mexico amekiri kuwaua. Mahakama imesikiliza ushahidi huo. Ndugu Australia Jackie na Callum Robson na rafiki yao Marekani Jackie Carter walitoweka tarehe 27 Aprili karibu na Ensenada. Jesus Collado siku ya Jumatano alikabiliwa na mahakama kwa makosa ya utekaji nyara, lakini maafisa wanasema mashtaka ya mauaji watamfungulia hivi karibuni. Pia anajulikana kama Elki Kikae bado hajawasilisha ombi. Maafisa katika jimbo la Baja California wanasema kwamba watalii hao watatu wote walikuwa na umri wa miaka 30, huenda waliuawa walipokuwa wakijaribu kuzuia wizi wa matairi ya lori la gari lao ambao lilikuwa limebeba mizigo. Miili yao ilipatikana ikiwa imetupwa kwenye kisima cha miamba siku 6 tu baada ya kutoweka, kila mmoja akiwa na risasi kichwani, kulingana na mamlaka za eneo hilo. Mwili wa nne pia ulipatikana kwenye kisima hicho, lakini ulikuwa hapo kwa muda mrefu na ijulikani kwenye kesi hiyo kama ni yeye jamaa alihusika. Jesus ameshtakiwa kwa kutoweka kwa lazima na mpenzi wake wa Ali Greens, na mwanaume mwingine amezuiliwa kwa kushutumiwa kuhusika. Majina yao ya ukoo yamefichwa na mahakama. Wakati wakifikishwa mahakamani siku ya jana Jumatano, waendesha mashtaka walimtaja Ari ambaye hajafunguliwa mashtaka kuhusu kutoweka kwao kama ni mmoja wa mashahidi wao. Mahakama iliambiwa kijana huyo mwenye umri wa miaka 23 aliwaambia wachunguzi kwamba Jesus alifika nyumbani kwake tarehe 28 Aprili na kumwambia kuwa alikuwa amefanya kitu kwa watu watatu. Alimuuliza anamaanisha nini, naye akajibu amewaua. Katika taarifa nyingine tunaambiwa jeshi la Saudi Arabia liliruhusiwa kuua kwa ajili ya mji mpya wa kisasa wa kimazingira. Mamlaka ya Saudi Arabia imeruhusu matumizi ya nguvu kupita kiasi kuwafurumusha raia kwa ajili ya mradi wa mji wa jangwani wa siku zijazo unaojengwa na makumi ya makampuni ya magharibi, afisa wa zamani wa ujasusi aliambia VOA. Kanali Rahim ameeleza kwamba na amesema kwamba aliamriwa kuwafurusha wanakijiji kutoka katika kabila moja katika jimbo la Ghuba ili kutoa nafasi kwa The Line, sehemu ya mradi wa mazingira wa eneo hilo. Wanasema mmoja wao alipigwa risasi na kuuawa kwa kupinga kufurumushwa kwake. Serikali ya Saudi Arabia pamoja na usimamizi wa eneo hilo walikataa kutoa maoni yoyote. Wanasema kampuni nyingi za kimataifa zikiwemo za Uingereza zinahusika katika Ujenzi wa eneo hilo. Eneo hilo ambalo linajengwa limefafanuliwa kama ni tarubani tupu na kiongozi wa Saudi Arabia mrithi wa kifalme Mohammed bin Salman, lakini zaidi ya watu 6,000 wamehamishwa kwa ajili ya mradi huo kulingana na serikali yake. Na shirika la haki za kibinadamu lenye makao yake nchini Uingereza la ALQST linakadiria kuwa idadi hiyo ni kubwa zaidi. VOA imechambua picha za satelaiti za vijiji vitatu vilivyobomolewa na uongozi huo wa nchi hiyo. Nyumba pamoja na shule zimefutwa kabisa kwenye ramani katika eneo hilo. Pia twende moja kwa moja mpaka Afrika Kusini ambapo tunaambiwa kwamba Rais Cyril Ramaphosa anaita huwaini tangazo la kampeni ya chama cha upinzani. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa akielezea kuwa ni uhaini kwa hatua ya tangazo la kampeni la chama cha upinzani ambalo linaonyesha bendera ya taifa inayowaka moto, huku uhasama kati ya vyama vya kisiasa ukiongezeka wiki tatu tu kabla ya uchaguzi mkuu. Tangazo la kampeni limetolewa siku ya Jumatatu na chama cha Democratic Alliance inayotumia bendera inayowaka kama alama ya kile inachokisema ni hatari kubwa ya chama tawala cha African National Congress kubakia madarakani katika muungano wa vyama vya mlengo wa kushoto. Nadhani hii ni uhaini, Ramaphosa aliwaambia waandishi wa habari wakati wa ziara yake katika jimbo la Limpopo. Ni kitendo cha kisiasa kibaya zaidi ambacho mtu yoyote anaweza kukitekeleza, alisema, akishutumu DA kwa kunajisi ishara ya umoja wa kitaifa. DA iliyo rafiki na wafanyabiashara ilishika nafasi ya pili kwa ukubwa wa kura katika uchaguzi uliopita miaka 5 iliyopita. Uchaguzi wa mwaka huu wa Mei 29 una mpinzani mkali, huku kuna kura za maoni zikipendekeza ANC itapoteza wingi wake kwa mara ya kwanza tangu ilipoingia madarakani miaka 30 iliyopita mwishoni mwa ubaguzi wa rangi. Na hapo hapo Afrika Kusini tunaambiwa watu 81 ndio waliokuwa katika eneo la jengo lililoporomoka Afrika Kusini. Wafanyakazi 81 sasa wamethibitishwa kuwa walikuwa kwenye eneo wakati jengo katika mji wa Georgia wa Afrika Kusini lilipoporomoka. Mamlaka eneo hilo imethibitisha takwimu mpya ikitoa uhakiki wa rekodi za usalama za wakandarasi. Idadi hiyo imetolewa wakati waokoaji wakipambana dhidi ya muda muhimu katika uokoaji wa saa 72 kutafuta manusura. Shughuli za uokoaji ziliendelea nyakati za usiku kwa kutumia vivunja zege pamoja na lori kuondoa vifusi. Katika taarifa iliyotolewa siku ya leo asubuhi, mamlaka eneo hilo imesema jumla ya watu 37 hadi sasa wamepatikana na vifo 8 na watu 44 bado hawajulikani walipo.